Asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Leo nataka niongelee hii shida ya wakina mama wanaotupa watoto chooni ama wanaotupa watoto. Na ninapenda Mheshimiwa President John Pombe Magufuli unisikilize pamoja na wafanyakazi wako wa serikali na kuomba. Nimesikia kwamba kuna askari wa kule Kagera ameokota, siku moja aliwahi kuokota mtoto aliyetupa chooni. Na nimesikia tena ya kuwa ameokota mwingine mtoto wa miaka 2 aliyetupa chooni tena. Hii ni huzuni kwa taifa la Tanzania. Hii ni huzuni. Siku moja tena niliwahi kusikia kwamba ulikuwa unaongelea kuhusu watoto wanaobebeshwa mimba. Sawa, wacha niongee sasa kwa haya matatizo. Unajua ni kwa nini wa kina mama ama wadada wanatupa hao watoto chooni ama wanaamua kuwaua ama kuwatupa? Ama unajua hao watoto labda wanabebeshwa mimba namna gani? Matatizo sio wao. Chanzo cha yote ni wanaume. Chanzo cha yote ni wanaume. Wanaume ndio chanzo. Sasa mumama naenda naona hana pesa ya kuluka after huyo mtoto. Umasikini unakuwa ni mgumu. Ama labda yeye mama alienda kutupa mtoto chooni, sasa labda mwanaume ambaye amembebesha hiyo mimba amekataa hiyo mimba kuwa sio ya kwake. Sasa mama naye akakasirika. Alipokasirika akasema wacha mtoto ni muue kisa nimkasirikisha aliyenitia hiyo mimba sasa. Ama labda wacha nimuue, ama labda wacha nimtendee vibaya kisha asinisumbue juu sina pesa ya kuruka after huyo mtoto, mambo kama hayo. Hizo ndio shida uwaga zinatia wakina mama wengi. Kitu kingine unakuta watoto wa shuleni wanadanganywa nao wanaume kubebeshwa mamimba. Itakuwa ni vizuri walimu wa shuleni waanze kufundisha watoto namna ya kujilinda wanaume. Itakuwa ni mzuri nyinyi wazazi mwanze kufunza watoto wenu namna ya kujilinda wanaume. Ndiyo jamani. Sasa President John Pombe Magufuli, na kuomba ukaweke sheria ya kuchukulia hatua kali wanaume hao wanaobebesha mimba wakina mama ama wabinti hao ama watoto wa shuleni, kisha baadaye wanakataa kuwaruka after na watoto wao ama wanakataa watoto wao. Na kuomba wachukulie hatua kali hao wanaume. Chanzo ni wanaume, nimekwambia chanzo ni wanaume. Ukichukulia hatua kali hao wanaume, nina imani ya kuwa wasichana watapata amani. Nina imani kwa wakina mama watapata amani. Nina imani kwa wakina mama hawatarudi kutupa hao watoto chooni ama wamama kuteseka tena ama watoto kuteseka. Kitu kingine ninakuomba kaweke kwa wanani, nimekwambia ukajenge nyumba kubwa ambayo iko sawa vile receptionist, kusudi wakina mama wakiwa na matatizo kama huyo mama mwenye anajifikiria kutupa mtoto wake chooni, aje akute, aje kuyo ofisi akaambie nani matatizo watu wa serikali utakaochagua kwa hiyo nyumba, aje akawaambie matatizo yao na ni sorry matatizo yake, alafu wasikie namna ya kumsaidia. Ndiyo. Ama kama ni wanataka nani mtoto labda anamjisikia kumtupa, aje akawaambia hao kina mama matatizo, ili huyo mtoto mkamchukue nyinyi serikali mkamlee. Si ni hivyo? Ni vizuri jamani, kuliko mtoto kwenda kutupa chooni ama mtoto kwenda kuuawa, baadaye waaskari wenu ama wakina nao wanaenda wanaokota chooni, ama watoto labda wamesha sini. Yani nikisikia hii shida yani nina huzuni kwa kweli, machozi nasikia yananitoka sana. Kwa hiyo nchi ambayo inasema kwamba inasonga mbele, Lakini haisaidii wakina mama, lakini haisikilizi shida za wakina mama. Haina reception, haina nyumba ya receptionist ya kupokelea kwa wamama ama watoto wenye shida kama hizo. Hiyo nchi istiri kabisa, sijui nisemeje. You understand what I mean? Kwa hiyo nakuomba John Pombe Magufuli, president wa Tanzania, kafanya hayo ninayokuambia, ndiyo, na serikali yako. Kama unapenda wakina mama na kama unapenda watoto, nisikilize. Nisikilize kabisa. Msirudi kukasirikia watoto wa shuleni, aseni wao ndio wamebeba mamimba ikisha muwafukuze shuleni, ase wao ndio wenye makosa. Wenye makosa saa zingine ni nyinyi serikali ambao hamchukulii hatua kali hao wanaume. Hao wanaume wanaobebesha hao watu, kwa sababu mkiwachukulia hatua kali hao wanaume, mkiwaonesha nyinyi ni nani, nadhani hakuna wanaume watakaorudi kubebesha mimba hao watoto. Na nina imani ya kwa hakuna mwanaume atakayerudi kutesa mkina mama. Lazima watoto wapate haki yao, lazima wamama wapate haki yao. Tunasikilizana jamani? Sawa, mengine nitayaongea kwenye next video. Asanteni sana.